Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah mwenye ufalme uliotukuka, a'dadtu liibadi as-salihin, nimewaandalia mimi waja wangu waliowema, ma la ainu ra'at, pale ambapo jicho halijawahi kupaona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahi kupasikia, wala khatara ala kalbi bashar, wala haijawahi kumpitikia katika moyo wa mwanadamu kufikiria. Ndugu zangu katika imani, hapa Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi yake Qudsi hii anatueleza uzuri wa pepo. Allah anasema amewaandalia waja wake waliowema mahali ambapo jicho halijawahi kuona, jicho halijawahi kuona. Kila tunavyoiona hii dunia na vitu vyake na uzuri wake, Allah anasema peponi jicho halijawahi kuona. Kila tunavyosikia vitu vizuri hapa, Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia kwamba hatujawahi kusikia vizuri vilivyokuwepo peponi. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuhakikishia ya kwamba moyo wa mwanadamu haujawahi hata kufikiria, yani hata ile imagination ya kufikiria. Mtu anaweza akafikiria Ulaya kuko hivi, Dubai kuko hivi. Sasa peponi hata moyo wa mwanadamu haujawahi kufikiria kuhusu uzuri wake. Tujitahidi katika kuhakikisha ya kwamba tunafanya mambo mema ili twende tukapate mahali hapa pazuri. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika waja wake wa pepo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuingize katika pepo yake iliyokuwa ya juu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika waja wake tutakaoingia katika pepo yake iliyokuwa nzuri. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.